Haya, endelea.
Mimi tataka nyimbo moja taimbwa na msanii wa Marekani, ile tasema mimi naitwa jambo ndogo, na wewe je? Mimi naitwa jambo katikati.
Wewe, hiyo sio nyimbo ya mtu wa Marekani. Nisikilize hilo tangazo. Wewe ushasikia mtu wa Marekani anaimba mambo ya jambo jambo? Sema nyimbo. Wewe, hayo matangazo. Hiyo sio nyimbo, hiyo lilikuwa tangazo la zamani. Wewe tuma tukupigie nyimbo.
Sasa kama wewe unasema tangazo, kwa nini wewe unapiga kwenye telefoni, utapiga television? Unaona kabisa rosheni na katika namna hii. Taabishana vipi?
Wewe tuma nyimbo, mambo ya losheni hayahusiani na redio hapa. Usinichoshe tunitoe jasho la nani wewe? Jasho la pua, unasikia wewe? Konga Nyoyo, kipindi wani Konga Nyoyo. Mtangazaji wako mimi Kago 360, mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe, Sutude kwa nyuma lango mpangaji, matatizo nchele mpaka tupewe noti. Piga simu redioni kuomba tukupiga nyimbo, kutuma salamu ama kutoa maoni. Namba yetu 022, kipindi wani Konga Nyoyo, frequency yetu 101.11 mpaka mwisho. Haya, simu inaita. Halo. Oh, halo.
Alo.
Ah, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naam, taongea na Alhabibi Ndete jitu minifiem jitu Dar es Salaam akakura Dar es Salaam anabana vitu vingi bana shanganya avuta bangi orugambo kama ya Saida Karoli.
Ah, umechanganya bangi kaida kalori. Wewe haya, tukupigia nyimbo, tutume salamu ama maoni?
Mimi kwanza taanza na ataka na nyimbo kali.
Haya, nyimbo kali zipo hapa. Sema.
Tataka nyimbo moja nasema na kutongoza ajapo nabuku taakura maneno.
Wewe, hiyo remix ama nini? Na kutongoza japo na buku. Kwanza imbu hivyo. Nyinyi ndio mnatafuta nyinyi haki za nani za wasanii zinadhulumiwa. Hiyo sio nakutongoza japo na buku. Hiyo nakutongoza kwako kasoko. Kama ndo hivyo juu nimepatia mwenyewe. Lakini sio hivyo wewe ngongo. Ile najituliza kwako kasoko.
Taachituriza kwako kasuku kama vibiriti vile vya kasuku ni.
Sasa, hiyo hiyo najituliza kwako kasoko hiyo. Haya, nyimbo nyingine hiyo ipo. Ni sevu.
Alafu tataka nyimbo nyingine ile nani, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto akautaka.
Huyo malaya kweli huyo. Mtoto kautaka nini? Eh?
Sile nyimbo mtoto akautaka na kwa na video yake.
Hiyo nyimbo ya Jaiva haya tunayo eh?
Nyimbo nyingine tataka ile mtoto auta, mtoto kauta, mtoto kautaka ile.
Video yake hiyo nyimbo ni ya Jaiva tu. Video gani unataka wewe?
Sile nyimbo mtoto akautaka na kwa na video yake.
Wewe video nishakwambia video ni ya Jaiva tu. Nyingine hizo haziruhusiwi. Kwanza koma, serikali chakataza kusambaza vitu kama hivyo.
Mimi najua nakuwa na video yake mtoto nautaka.
Eh. Mtoto kautaka hiyo nyimbo ya Jaiva tu.
Basi ambaye Jaiva nakuwa na Shinomani nitapiga kama si ndio hiyo?
Eh, Jaiva yule yuko na nani huyo? Game moja na Chinomani. Eh?
Najua ile nyingine lakini achana nayo. Sasa hapo namaliza upande wa salamu.
Haya, salamu ya kwanza.
Tatuma salamu kwa wauni wangu wote, Masela. Ngwinja ngwinja wazee wa kupiga andore wale. Wauni oi oi. Tawaambia mimi naama sasa hivi hapana akunikaba tena.
Kwa Marcelo walikuwa wanakula shingo.
Yaani wauni naanikaba kila kuyaumi naanikaba atanipiga akobeko.
Sasa hivi umehamia mtaa gani wewe? Labda wauni huko niwalete. Tenda hii.
Sasa hivi nani huyu kaimba Mbaraka Mwinshehe mtaa wa 7.
Mtaa wa 7. Sawa. Ndo nitamwambia aje hapa. Mtaa wa 7 hapo uko nyumba gani? Nyumba namba ngapi hapo?
Ipare nani? Sasa hivi Mbezi Beach naama niko Mbweni bwana. Mbaraka Mwinshehe aimba hiyo nyimbo.
Ah, sawa. Haya, nyingine?
Hapo upande wa salamu namaliza.
Ehe. Maoni?
Maoni yangu mimi Waambie wakae vizuri pale ndani Dar es Salaam, Mlimani City.
Wakae vizuri Dar es Salaam Mlimani City. Unataka kuja kufanya uzinduzi ama nini? Kuna biashara unakuja kufungua?
Nakuja kujiripua.
Nini?
Takuja kujiripua Mlimani City.
Kuna watu wengine mpaka kusababisha mpaka unaweza ukapata chafya. Uje kufanyaje?
Takuja kujiripua Mlimani City.
Ulisema unakaa wapi wewe ni kutraki?
Mimi itakuwa huku nani Mogadishu Somalia.
Magai wewe usema unakukombweni si wapi Mogadishu umekuja kufanyaje sasa huko?
Mogadishu Somalia unako kuna mtaa saba huku.
Mogadishu Somalia kuna mtaa saba.
Mogadishu Somalia unako kuna mtaa saba huku.
Nakuja. Tuma location.
Sawa.
Tuma location tuje.
Takutumia kwenye Nokia kiswaswadu kama nakuwa nayo.
Anyway, namba yako nishaipata. Na itrack. Tunafika hapo sasa hivi over. Mogadishu Somalia kuna mtaa saba. Tayari namba tushapata, tunatrakiwa tu wewe. Ngoja. Kujilipua naweza. Ha. Kipindi wani Konga Nyoyo natoka naenda polisi. Konga Nyoyo, kipindi wani Konga Nyoyo. Mtangazaji wako mimi Kago 360. Mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe, aka Baba Ikram. Studio iko nyuma, mlango mpangaji. Ginja ginja na mpaka tuondoke wote. Kelele nchele. Piga simu redioni, uombe nyimbo, utume salamu, ama utoe maoni. Namba yetu 022. Nasubiri. Konga Nyoyo kipindi wani, frequency 101.11 mpaka mwisho. Haya. Kitwe. Kwenye line huko. Kwenye line halo.
Alhabibi Kago, Alhabibi Kago, Alhabibi Kago.
Haya. Halo, punguza munkari sasa mchecheto na kuwa mwingi. Radio Kaba Konzazi tulia. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naam, taitwa Alhabibi Ndete, jitu min fiini ajitu Dar es Salaam rajul min annas kama Abu Nuwas na akura mananas na hadisi na kwa bas aina Hamisa Abbas Shabani Makas Kigi Makas na hadisi na kwa bas. Naam, taongea na Alhabibi Ndete toka Mogadishu Somalia moyo kwa moya.
Wewe. Hilo jina sentesi.
Naam, takwambia taitwa Alhabibi Ndete, jitu min fiaini jitu Dar es Salaam rajul min annas kama Abu Nuwas na akula mananas na hadisi na kwa bas aina Hamisa Abbas Akigi Makas Shabani Makas Yahya Zaidi bas. Naam.
Sawa, hilo jina jamani, kwa nini ndio umeliandikisha hivyo hivyo? Haya, unataka nyimbo ama kutuma salamu ama maoni?
Mimi kwanza taatuma salamu kwa mjomba wangu taitwa Omar Mutalib Zaidi, mtu nakuwa na gazabu. Zamani yeye tampiga huyu nani George Bush na kiatu, kama nasikia taarifa zake taishi kule kule Mogadishu.
Wewe, hizo salamu hazitume kwa watu magaidi. Nisikilize. Wewe mpiga George Bush na kiatu, redio hii sio ya kigaidi. Unasikia wewe? Tuma salamu kwa watu wenye akili timamu.
Alafu utatuma salamu yangu kwa nani wa pili taitwa huyu nani mpaka kuna msanii wenu tamtito aitwa Karapina nani Omar Mura Gaidu ambaye tatobolewa jicho kama Kalapina, namjua huyo.
Wewe nimekwambia achana na magaidi. Jamani. Kazi kibarua chenyewe na mshahara ndogo unapata usikilizaji wehu. Usitaje magaidi, taja watu ndugu zako. Una ndugu wewe? Marafiki, ndugu jamaa na marafiki. Magaidi wa nini sasa? Tuma salamu kwa watu wa kawaida. Wewe, ile ndio sio magaidi. Koma wewe. Hizo salamu unatuma kwa magaidi, tuma kwa watu ambao wasema wewe, serikali inasikia ujue.
Serikali kwani nitasikia? Sasa nataka ajue. Tataka nyimbo yangu moya. Tapigwa nani jina nanitoka, lakini nitasikia tu anakusanya mabetri.
Nakusanya mabetri. Wewe hiyo remix gani hiyo? Kwanza ile sio nakusanya mabetri. Ni sign of victory, victory juu nini huko? Nakusanya mabetri ya nani? Yako. Fundi wewe. Sio nakusanya na mabetri.
Sio nakusanya mabeti, saini ya Victory za kusanya mabeti babako.
Yule tamwita KR Mula, ni KR Arakeli yule.
Yule Arakeli yuko jela huko, na jichanganye uende huko. Haya, mwingine.
Alafu tataka nyimbo nyingine taimba msanii wa WCB taitwa ana mabata madogo madogo yanaogelea katika shamba nzuri arabustani kama nakaa mimi hapa.
Mtoto WCB kaimba nyimbo mabata madogo madogo nani? Ulimsaini wewe mpya huyo? Hayupo. Nani aliimba mabata madogo madogo WCB hapa?
Asi yule ambaye ni mwindi wa kusini sibata yule nani? Batakani dada Mbosokani sio?
Sio Batakani, Mbosokani. Batakani ulimpa wewe maji ya kwenda kuna nini huko? Mbosokani.
Naam, huyo taitwa Mbosokani ni.
Ehe. Mwingine?
Kwani mbona nanifoso ankutuma salamu? Salamu zangu naisha.
Sasa kwani mimi nimekuforce? Kwani redio yako walikwambia upige nani hapa? Mimi nimekuforce, unajiforce mwenyewe. Endelea.
Hapo kumbe nachagua nyimbo.
Hapo unachagua nyimbo, yaani hata segment hujui. Wewe vipi wewe?
Alafu tataka nyimbo ya marhum Komba ile tasema sasa kumekusha, jogoo limewika Dodoma ni tumpe kura za ndio ndugu Kikwete, naikumbuka.
Wewe hizo nyimbo za chama. Unasikia? Wewe. Wewe. Wewe.
Yaani nyimbo ya marhum Komba siwezi naikumbuka ile sasa kumekusha.
Naikumbuka sawa, marehemu Komba. Ndio naijua. Haya, toa maoni.
Maoni yangu mimi nakuwa nayo mingi tu. Tataka utoa maoni.
Toa maoni.
Baba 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 baba. Hilo nakuwa la mfuso. Sasa takuja kwenye ST bibi bibi.
Wewe, wewe, wewe. Nimekwambia maoni, sio oni. Nimekwambia mimi utaje oni. Wewe mtu wa gereji au? Maoni yani suggestion.
Sasa maoni yangu mimi tataka kufungua kituo cha polisi, tataka kwanza na polisi wawili.
Ufungue kituo cha polisi?
Naam, tataka kwa sababu nina bunduki na SMG na MMG. Yaani shooting machine gani na medium machine gani. Tataka kufungua kituo cha polisi. Kwa tataka kuanzia na polisi wawili.
Huyo si bangi mbichi huyo. Wewe kituo cha polisi ufungue kituo cha polisi uwe na polisi wawili eh?
Nataka kwa sababu nina bunduki na SMG na MMG. Yaani shooting machine gani na medium machine gani. Tataka kufungua kituo cha polisi. Kwa tataka kuanzia na polisi wawili.
Nyinyi ndio tunawatafuta nyinyi. Nyinyi ndio tunawatafuta kwa magendo. Wewe utasema bunduki umetoa wapi hizo? Serikali inatafuta bunduki, wewe unachukua. Wewe ndo tembo wanaisha jangili wewe. Tutaki kabisa. Ehe, endelea. Kukusanya kabisa nikutie kwenye kanyampasila wewe. Hivi wewe kwani uko wapi wewe?
Somalia Mogadishu.
Hivi redio hii Somalia inafika hii?
Hii takamata milioni 1, milioni 1 nukta laki Konga Nyoyo FM kila yaumi na kusikia.
Wewe. Jinga kweli wewe.
Alo. Alo. Nakata hewani.
Yaani watu kama ndio wakutafuta. Kipindi hewani Konga Nyoyo jamani. Tunachoka kusema kweli, na sisi ni binadamu. Tunaacha familia tunakuja kusikia simu, kumbe simu zenyewe za vichaa. Black. Konga Nyoyo, kipindi hewani Konga Nyoyo, mtangazaji wako mimi Kago 360, mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe, suti ude kwa nyumba lango mpangaji, matatizo nchele mpaka ame. Piga simu redioni kuomba nyimbo ama utume salamu. Konga Nyoyo kipindi hewani frequency 101.11 mpaka mwisho. Piga simu namba yetu 2122. Tukutumia nyimbo ama utume salamu ama utoe maoni. Halo? Inaita. Halo kwenye line?
Halo, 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 halo.
Naam, punguza munkali, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naam, taitwa Alhabib Indete jitu wa South Africa, jidu Durban na Twari Pretoria mpaka Soweto. Afuru kumpepeta kangano mina minando dawe na siashe shakurega ni bamfeto. Enza zako mjita. Naam.
Wewe hilo jina Kwanza uko mwenyewe mko wengi, hilo jina uko mbona refu? Taja jina moja. Unatoka nchi gani?
Nitaitwa Alhabibi Ndete, jitu vid natwari, jitu Pretoria mpaka Soweto, afuli kumpepeta kangano mina dotawena siashe shakulega ni bamfeto enza zako mjina taongea na Alhabibi Ndete takutokea South Africa mpaka Saudi Arabia.
Haya, hala bibi Ndete. Kumbe huko frequency zetu zinafika. Haya, unahitaji utume nyimbo, utume salamu ama nini, ama nini, ama maoni?
Mimi tatuma vitu vyote, tataka kutuma vitu vyote kwenye redio yenu. Alhabibi Kago Konga Nyoyo takupata leo.
Haya, tuma salamu.
Ataanza kutuma salamu kwa wauni wenzangu, masera wenzangu, wezi wenzangu. Taitwa Arodi Panya, mbwa mwitu kupenya penya apanya rodi.
Wewe. Ile ndio sio vibaka. Kama ulikuwa panyarodi huko wewe sina tusinini. Tuma salamu kwa watu ambao wana akili timamu.
Ndio ndatuma salamu kwa wazee wangu, wazee 45 kikosi, oi wazee wa kuvunja, wazee wa kupiga upanga, wazee wa mshinji, wazee wa South Africa. Tatuma salamu kwa ndugu zangu hapa Nyarodi popote na kuwepo.
Tuma salamu, tuma kwa watu wenye akili timamu. Chana panyarodi wewe. Kumbe ulikuwa panyarodi.
Ah, basi tabarisha salamu. Tabadilisha salamu.
Haya, badilisha salamu bwana we.
Tatuma salamu. Si unanisikia?
Nakusikia, tuma salamu, tuma kwa watu wenye akili timamu. Chana panyarodi we.
Kwa hawa nani hawa watu wa upato, wa michezo upato, wa vikoba.
Ah, vipatu watu wa vijumbe. Ah, umekimbia marejesho.
Mimi sina kimbia, tadaiwa mwaka mzima marejesho.
Kona nitumia kijumbe salamu.
Ko kwamba imekura kwao, mimi taumia Saudi Arabia, anakura kwao wajumbe.
Unawapa taarifa gani vijumbe?
Ila taarifa wenye kule Black na asa akausha damu, ashupi mkononi mikopo yote.
Umekimbia nayo.
Naam.
Kwa hiyo vikopo ulikuwa una mix. Chupi mkononi, drip mkononi. Kweli una haki ya kukimbia. Haya, endelea.
Hapo taishia ndugu wawili, kwa sababu kama taendelea watanikamata.
Na ukiendelea na kukamata kweli. Maana na namba za vijumbe hapa nchele. Haya, endelea.
Mimi tataka nyimbo moja taimbwa na msanii wa Marekani, ile tasema mimi naitwa jambo ndogo na wewe je? Mimi naitwa jambo katikati.
Wewe, hiyo sio nyimbo ya mtu wa Marekani. Nisikilize hilo tangazo. Wewe ushasikia mtu wa Marekani anaimba mambo ya jambo jambo? Sema nyimbo. Wewe, hayo matangazo, hayo matangazo. Hiyo sio nyimbo, hiyo ilikuwa tangazo la zamani. Wewe tuma tukupigie nyimbo.
Sasa kama wewe unasema tangazo, kwa nini wao unapiga kwenye telefoni, utapiga television? Unaona kabisa rosheni na katika namna hii. Taabishana vipi?
Wewe tuma nyimbo, mambo ya losheni hayahusiani na redio hapa. Usinichoshe tunitoe jasho la nani wewe? Jasho la pua, unasikia wewe? Nitakuondoka line. Nyimbo nyingine?
Tataka ile nani kwenye hii nyimbo moja hapa, lakini hii itaimbwa na huyu msanii toka nani Shina, gospel ya Kishina.
Unataka gospel ya Kichina?
Gospel ya Kishina.
Wewe umekula wewe. Gospel ya Kichina nyimbo gani hiyo?
Eti maulisi ti Samsung.
Wewe hiyo gospel ya Kichina uliandika wewe? Ha? Taja nyimbo yenye mantiki, haipo kwenye flash hiyo. Kwanza wewe Mwarabu na gospel wapi na wapi? Mbona unataka kutinginganya mambo wewe?
Kwani gospel ni maana yake nini? Ni hip hop.
Gospel gospel tu na hip hop hip hop. Taja nyimbo nyingine. Taja nyimbo za nani zenye nani gospel za Kichina hakuna, CD zake hazijafika.
Ah, lakini hiyo sina kwa hiyo. Ulisi ti Samsung.
Wewe. Nitakata line hiyo wewe. Hebu malizia huko, taja vitu vya mantiki. Wachina wewe unahusu na Wachina. Kwanza Waarabu na Wachina wapi na wapi?
Basi tataka kutoa maoni yangu.
Haya, maoni.
Mimi tataka kutoa maoni yangu.
Haya, toa maoni.
Mimi tataka kufungua kanisa na mimi tataka kupiga hera.
Ufungue kanisa? Wewe si Mwarabu wewe? Hilo kanisa wewe unataka kulifunguaje? Wewe Mwarabu na kanisa wapi na wapi?
Ah, mimi Mwarabu ambaye ataitwa Mwamdete. Huko sinasikia kuna Mwamposa.
Mwarabu wa Mbeya? Unaitwa Mwandete.
Yaani mimi taitwa mchungaji Mwamdete.
Mwarabu wa Mbeya Mwandete.
Na mimi tazaliwa Mbeya Uyole, Uarabuni tafikia tu.
Oh, umezaliwa Mbeya. Uarabuni umefika, yani Uarabuni umechovya. Mnaitumia mwa vibaya nyinyi. Haya, kanisa lako leo katika mfumo gani wewe?
Mimi tagawa siku nani kule sinakuwa maji na mafuta. Mafuta yale ya mzaituni. Sisi huko ta dizi na nizi nini? Tende na harwa na arkasusu.
Ni ustaajabu ya Musa. Utaona Firauni. Haya sasa Mwarabu. Wewe hilo kanisa ligawe tende, ligawe likasusi. Hilo kanisa linahamasisha nini hilo? Wewe? Yaani kanisa lako ligawe tende na likasusi.
Na harwa.
Wewe ndio utakuleta ufukusa uongezeke. Kanisa gani lagawa tende na likasusu wewe?
Kwa mchungaji Mwamdete, achana na Mwamposa wewe. Alo.
Toka.
Na alo. Na alo.
Kuna watu wengine kama wapo wakati ya line. Wewe kanisa ligawe tende, ligawe halua, ligawe na mchuzi wa pweza. Kanisa mambo ya ufuska. Kipindi wani kwa nganyoyo, mkipiga simu naomba muone akili timamu. Laini nyingine sipokei.